Taifa jirani la Uganda, taifa hilo limefunga shughuli nyingi kwa muda wa siku 42 baada ya kuandikisha vifo vya juu vya corona kwa siku moja.
Naam, Uganda iliandikisha vifo 42 na maambukizi mapya 1,000 hapo jana, hivyo basi kumshinikiza Rais Yoweri Museveni kuweka vikwazo zaidi.
Baada ya kuonekana kuepuka makali ya corona wakati tandavu hiyo ilipotikisa bara la Afrika, Uganda sasa inaonekana kulemewa na athari za tandavu hii kufuatia kuongezeka kwa idadi ya maambukizi na hata vifo. Taifa hili likiandikisha vifo 42 vya corona kwa siku moja hapo jana, huku maambukizi mapya yakiwa 1,000 siku hiyo. Hali hii ikimsukuma Rais Museveni kukaza kamba ili kuzuia hatari. Museveni akisema kuwa hana budi ila kukomesha ukaidi wa raia wa taifa lake kukaidi kanuni zilizowekwa.
With the guidance from the National Task Force and the scientists, the government has revised the control measures to address the current situation as follows.
Polisi wakitakiwa kukaza kamba japo kwa makini katika kutekeleza maagizo mapya ya rais, huku wahudumu wa afya na wagonjwa wanaotafuta matibabu wakipewa nafasi. Hata hivyo, wahudumu wa afya na wafanyikazi wengine walio mstari wa mbele wakitakiwa kupata vibali kutoka waajiri wao. Wasimamizi nchini Uganda wakisema kuwa wamepata maambukizi mapya ya India nchini humo yaliyochangia kupanda kwa maambukizi. Uganda kufikia sasa imeandikisha jumla ya maambukizi 68,778 ya corona na vifo 542. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.